Wakati ugonjwa wa kipindupindu ukitajwa kuwapo katika halmashauri tatu za mkoa wa Mbeya mkoani humo, Juma Homera ametoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya na kamati za afya. Pia ameeleza wakati mkoa huo ukiendelea kujipanga kukabiliana na ugonjwa huo, tayari maofisa wa Wizara ya Afya wametua mkoani humo kuongeza nguvu kuokoa maisha ya wananchi. Akizungumza na wananchi siku ya Jumapili Januari 5, 2024 2025, Homera amesema halmashauri zilizokumbwa na mlipuko wa ugonjwa huo ni Mbeya Jiji ambayo hali yake iko juu, Chunya na Mbeya Vijijini. Amesema kutokana na hali ilivyo, amewaelekeza wakuu wa wilaya hizo kuketi haraka na kamati za afya kuhakikisha wanakabiliana na ugonjwa huo ikiwemo shuleni na vyuoni. Hatua zilizochukua ni kufunga migahawa ambayo haina viwango, usitishaji vyakula maeneo ya mikusanyiko ikiwemo harusini, kuwatenga wagonjwa maeneo maalum. Kamati za afya zijipange kudhibiti ugonjwa huu na kuzuia bidhaa kupangwa chini na kueleza kuwa wanaohusika na uzoaji taka lazima waongeze kasi kwa kuzoa kwa wakati. Katika kikao cha Januari 3 kimeelekeza wakuu wa wilaya zote pamoja na maofisa wapya wakae kikao na wakuu wa shule zote binafsi za serikali ndani ya siku 7 kujadili namna ya kukabiliana na hali hiyo kwa kuwa shule zinakwenda kufunguliwa. Amesema ametoa maelekezo kwa mamlaka ya maji kuongeza kasi ya uzalishaji huku akizipiga vita wananchi kujichimbia visima bila kibali ikiwemo maeneo ya machimbo. Kuhusu kuwapo vifo, amesema kama taarifa hizo zipo bado hazijaripotiwa. Kama kuna vifo basi havijaripotiwa. Na shukuru Wizara ya Afya imefika Mbeya kuongeza nguvu visima vya kienyeji, tumepiga marufuku hadi kuwepo vibali. Mara ya mwisho Disemba 19 mwaka jana, taarifa ya mganga mkuu wa halmashauri jiji la Mbeya Dr. Yesaya Mwasubira alieleza kuwa wagonjwa kufikia 46. Alieleza maeneo yaliyoathirika na ugonjwa huo ni kata 18 kati ya 32 za jiji hilo ikiwemo maeneo ya vyuoni, huku akiomba wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo. Siku tatu baadaye, taarifa zilizothibitishwa na serikali ya mtaa wa Ilolo kilitokea vifo vya watu watatu ikiwemo wawili wa familia moja wanaodaiwa kufariki dunia kwa ugonjwa wa kipindupindu. Kauli ya mwenyekiti ikawa vipi? Mwenyekiti wa mtaa wa Makunguru Sheo Thabiti amesema hali si nzuri, ikieleza kwa sasa wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujikinga na kuchukua tahadhari. Amesema mtaani kwake tayari yupo mgonjwa mmoja ambaye alipata huduma na kurudi nyumbani, kuhimiza ushirikiano kutoka kwa wataalamu wanaofika maeneo ya mtaa huo kutoa huduma. Alikuwepo mgonjwa mmoja lakini alipata huduma, japokuwa nilipata changamoto kwa wataalamu waliofika mtaani kwangu kupulizia dawa na hawakunipa ushirikiano. Hili swala si la kisiasa wala mzaha. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo Ezekia Mwasandube amesema wameendelea kutoa elimu tangu kutokea vifo hivyo, akieleza kuwa wanakagua maeneo machafu na kuyafukia. Sehemu zilizokuwa na changamoto tulifikiria kuzifunga kwa kutoa saa 28, saa 20 na 48. Hali hii haiwezi kukubalika, lazima kila mmoja achukue tahadhari na hatua kukabiliana na ugonjwa huu. Walichokisema wananchi ni hiki kifuatacho. Munira Jamiru amesema kwa sasa wanapata hofu kwa kuwa shule zinakwenda kufunguliwa, akieleza huenda kukawapo mtitili mdogo kwa wananchi kupeleka watoto shule. Hatujasikia kauli yoyote ya serikali kama eneo ya shuleni kuna tahadhari gani. Kimsingi inatupa hofu kwa kuwa mara ya mwisho walitaja maeneo ya vyuo kuwapo ugonjwa huo. Victoria Njema amesema changamoto kubwa ni uhaba wa maji safi, akielezea sehemu serikali iboreshe miundombinu hiyo kuondokana na tatizo hilo. Maji ni ya visima na hatuna uhakika na usalama wake. Watoto wetu hata huko shuleni hatujui hatima yao. Kipindupindu kinaenezwa sasa, tupate kauli ya viongozi. Yaani tunaishi kwa mashaka makubwa. Kumekuwa na maeneo taka zinakaa muda mrefu haziondolewi na kusababisha mazalia ya wadudu na harufu nyakati za mchana. Naye Peter Danieli amesema kumekuwepo na adha ya chemba za maji Taka kuzidiwa na kutiririshwa kwenye mito ambayo baadhi ya wananchi hutumia kwa matumizi ya majumbani. Kuna chemba ipo kwenye makaburi ya Sabasaba inapasuka kila wakati na kutiririsha kwenye maji mto Mela, ambayo maji yake wananchi wa mitaa inayopitiwa na mto huo hutumia kwa matumizi mbalimbali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.